Sasa hii ni familia ambayo wakiwa wamekaa wanapata chakula cha jioni, baba akaingia kwa vurugu sana, akawaambia nyie watoto wote chumbani. Lakini baba, nimesema ondoka. Baada ya watoto kusepa, mzee akamsogelea mke wake na kumuuliza, hawa watoto ni wanani? Kwa sababu sio watoto wangu. Mama akainuka akamuuliza, hivi ni nini unazungumza? Hawa watoto ni wanani? Kwa sababu sio watoto wangu. Mzee akamuita kwa jina lake, Amelia, usicheze na akili yangu. Nimeshika vipimo vya DNA. Ninakuuliza uniambie ukweli. Nimepoteza muda, fedha. Niliwapenda hawa watoto kwa kila kitu tangu siku wamezaliwa. Niliwalaza kwenye kifua changu. Kwa hiyo usijifanye haujui kinachoendelea. Amelia akasema, kweli kabisa sielewi ni nini unazungumza, lakini hawa watoto ni wa kwako. Mwana akawa anamwambia uongo, uongo mtupu. Haya ni majibu ya DNA. Haya majibu hayadanganyi. Au unahisi nakutania hapa? Niambie hawa watoto ni wanani? Haya majibu hayadanganyi. Nisikilize Amelia, sitanii hapa. Kama uliniona ni mjinga kipindi chote hicho, sawa, lakini mwisho wa ujinga wangu ni leo, na ninaondoka kwenye hii nyumba. Nitakaporudi nitatarajia maelezo. Nikirudi usiponipa maelezo, mbingu zitafunguka na kuambia. Mwana huyo akasepa zake. Kesho yake asubuhi bibi akaja kufungua mlango, kumbe ni jamaa alikuwa amerudi. Bibi akamuuliza, umetoka wapi? Umelala nje ya nyumba? Mwana akaingia bila kujibu chochote. Wakati bibi anaendelea kumsemesha, mwana akamwambia, nitakuchapa kibao wewe, ninaomba ukae mbali na mimi. Bibi akamwambia, sawa basi, ninaomba unisikilize, ninaomba twende tukafanye vipimo vingine, kwa sababu ni kama kuna mtu anatuchezea mchezo. Ninaomba twende kwenye hospitali nyingine tukafanye vipimo vya DNA. Mwana akamwambia, wewe ni mpumbavu eh? Amelia, wewe ni mwenda wazimu, unadhani mimi nafanya masiala eh? Mwana alimfokea sana, unaambiwa. Mwisho wa siku akamwambia Amelia, ninaomba ukae mbali na mimi, sitaki kukuua. Kisha mwana akasepa. Amelia akaenda kwa huyu anaitwa Auntie Amaka na kumwambia, nimekuja kuzungumza na wewe, ni muhimu sana. Amelia akaanza kulia. Auntie Amaka akamwambia, wewe hicho ndicho kilichokuleta hapa eh? Kulia nyumbani kwangu? Basi Amelia akamwambia, mume wangu alienda kufanya vipimo vya DNA na akarudi nyumbani na kusema Benjamin pamoja na Sandra sio watoto wake. Auntie Amaka akasema, hii inawezekanaje? Lakini usijali, nitazungumza naye. Baada ya siku kadhaa ikawa ni siku ya chachi bana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Una furaha kuwa kanisani asubuhi ya leo? Unaweza kumgeukia jirani yako na kumwambia, ninafurahia kukuona kanisani siku ya leo. Basi ikawa ni shangwe tu humo Bethlehemu. Sasa wakati mchungaji anahubiri akasema kwamba yani unakuta mwanamke anatoka nje ya ndoa na kupata watoto ambao sio damu ya mume wake. Haya mambo yanatokea ndani ya familia. Huu ni usaliti wa hali ya juu. Mchungaji akasema moja kati ya washirika wangu amekuja na kuniambia amegundua kuwa watoto wawili kwenye familia yake sio watoto wake. Imekushangaza eh? Hii imetokea humu humu kanisani. Sasa familia ya yule mwana ilikuwepo kanisani. Baada ya kusikia hivyo wakainuka wakasepa. Wakabaki wanashangaa tu, kulikoni tena? Basi wakarudi mpaka nyumbani wakamkuta mwana amelala kwenye kochi hapo. Bibi akamwamsha. Mwana akamwambia, wewe usijaribu kunigusa tena. Bibi akamwambia, Ebuka, ni nini hiki unafanya? Unataka watoto wetu wayaone haya? Ebuka akamwambia, embu acha kuwaita hao wapumbavu ni watoto wangu. Sio watoto wangu hao. Amelia akamlamba kibao. Yaani unanipiga mimi Amelia? Samahani, sijadhamiria. Amelia akakaa na kumwambia, sijawahi kukusaliti. Amelia, niambie ukweli, wale watoto ni wanani? Ni wa kwako, unadanganya. Ebuka, wewe ndiye baba yao. Sijawahi kukusaliti. Sijui ni kwa nini hutaki kuniamini. Kwa nini hautaki kunisikiliza? Mwana akamwambia, sawa, endelea kubaki na siri yako mwenyewe. Basi Amelia akainuka akaondoka zake. Sasa kesho yake akaja huyu bibia anaitwa Steve. Wakakaa na kulizungumza hilo jambo kwa muda mrefu. Mwisho bibia akamshauri awachukue watoto pamoja na Abigail akawafanyie vipimo hospitalini. Basi mazungumzo yao yakawa yameishia hapo. Kesho yake mapema mama akaenda kumchukua Abigail shuleni. Baada ya kuingia kwenye gari, Abigail akauliza, mama, kwa nini umeniijia shuleni? Na kwa nini Benjamin na Sandra wako humu? Mama akamwambia ni kwa sababu tunaenda kufanya vipimo vingine, lakini tayari tulichukuliwa vipimo, ndiyo vile vilikuwa batili, kwa hiyo tunaenda kuchukua vingine. Nitakurudisha shuleni kesho. Haya, fungeni mikanda tuondoke. Basi wakawa wameenda kuchukua vipimo. Sasa siku Amelia akiwa kwenye gari akapokea simu kutoka kwa daktari. Daktari akamwambia, pole, majibu ni yale yale. Kibaiolojia watoto sio wa mume wako, Vipimo vimeonyesha hivyo. Amelia akamwambia haiwezekani, hayo majibu sio sahihi. Tena naomba haya mazungumzo yaishie hapa na ninaenda kuchukua vipimo vingine, nipeleke hospitali nyingine. Sasa kuna siku Amelia akiwa kwenye gari akawa anasikiliza radio, akakuta mtu anazungumza swala ambalo linafanana na lililomkuta. Basi akapata muda baadaye akalifuatilia vizuri mtandaoni, kisha akamsisitiza mume wake waende wakaonane na daktari kwa pamoja. Jamaa alikataa sana, lakini mwisho wa siku akaenda hospitali kuchukuliwa vipimo. Baada ya siku kadhaa wakarudi kwa daktari kuchukua vipimo. Daktari akawaambia, kutokana na majibu ya vipimo mlivyopima, Benjamin na Sandra ni watoto wako kabisa. Mama huku akasema asante Yesu. Mwana akauliza kwa nini majibu sasa hivi yamekuja tofauti? Daktari akamwambia jamaa, kuna kitu kinaitwa chimerism, lakini pia hii ni kitu ambayo inaweza ikasababishwa na kufanyiwa upasuaji. Basi daktari akawapa maelezo ya kina na ya kitabibu kuhusiana na hilo jambo, na ikaonyesha kuwa watoto wote ni damu yake kabisa. Amelia akamshukuru daktari, akainuka akasepa. Wakati anatoka, mwana akawa anamfuata nyuma mkuku mkuku. Anti Amaka kabaki anawashangaa tu. Ebuka akawa anamwambia Amelia, tafadhali na kuomba. Amelia akamwambia Ebuka, ninaomba taraka yangu, mwanasheria wangu anakuja sio muda, na ile nyumba ni mali ya watoto wetu, na nitapambana na wewe mpaka tone la mwisho la damu yangu. Kisha huyo akapepea. Basi Amelia akaenda mpaka nyumbani kwao kuwaambia kilichotokea. Bi mkubwa wake akafurahi huyo, kisha akakaa chini na kumwambia Amelia, ninakuomba umsamehe mwenzio. Amelia akakataa, akamwambia mama, siwezi kwa kweli. Mama akamwambia sio kosa lake, ni teknolojia ndio ilileta tatizo, msamehe mwenzio basi. Mzee wake naye akakazia, akamwambia aachilie yaliyopita, maisha yaendelee. Mwana alienda kuomba msamaha, lakini mwisho wa siku bibi alimwambia kama unataka nikusamehe, pita kwa kila uliyemwambia hili jambo, ukatengua ulichokisema. Basi mwana kwa sababu alikuwa ameshalisema hili jambo kanisani, basi akaenda kuiomba msamaha familia yake mbele ya kanisa na kuwaambia watoto wote watatu ni watoto wake halali. Baada ya hapo mwana alirudi nyumbani akauomba msamaha. Amelia naye akafungua moyo bwana, akamsamehe jamaa, wakapata kumbato moja safi kabisa. Na huu ndio ukawa mwisho wa hii movie, inaitwa Test of Truth. Naamini kuna kitu umejifunza kupitia movie hii. Basi usiache kulike, kucomment, kushare, lakini pia kwa ajili ya kuendelea kupata simulizi hizi usiache kusubscribe. Ulikuwa na mimi Mr. Pozzah. Have a good day.